Njia za kuvunja madhabahu za shetani.
Ndiyo mama.
Huwezi kwenda hivi hivi tu. Umekula makande, ugali wa muhogo, unasema naenda vunja madhabahu, utavunjika.
Ndio.
Kuna kanuni za kwenda kuvunja madhabahu ya ukoo wako ambayo imekushikilia miaka mingi.
Yes. Ndio.
Hauoni mpenyo, hausikii amani, hauna furaha. Haleluya.
Yes, amina.
Njia ya kwanza ni utii unaoambatana na toba.
Yes, amina mama.
Ili uiendee madhabahu ya giza, uiangamize, uiharibu, lazima uwe mtii, na ni utii unaoendana na toba.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mwambie Bwana, nirehemu na unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, naiendea madhabahu ya nyumba ya baba yangu, lakini mimi si mkamilifu. Damu yako inioshe, damu yako inisafishe. Huwezi kula kienyeji tu, utapigwa.
Ndiyo mama.
Kuna walinzi wa madhabahu watakupiga.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 59 sura ya kwanza Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa maovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Toba, toba ni dawa. Kanisa lazima mtu awe na roho ya toba kila wakati. Wewe tubu tu.
Yes.
Ukiona mambo hayaendi sawa, tubu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kinyume chake utapigwa.
Ndiyo.
Lakini pia amini unachokiomba.
Yes.
Kuna watu hata maombi wanaoomba wao hawayaamini. Anafunga saba, anapiga magoti mbele za Bwana, ana maombi yake ameyaandika, lakini hayaamini.
Ndiyo.
Anaamini maombi ya kukopa, anaamini maombi ya jirani. Ndio maana matapeli wa kiroho wameinuka, kwa sababu watu hawaamini maombi yao.
Ndiyo mama.
Naongea na mtu hapa.
Yes.
Wewe umefunga kabisa, unaomba Bwana nifungulie mlango, nifungulie, lakini huamini unachokiomba. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo na tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani kuna nguvu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hey. Ndiyo. Ndiyo mama.
Sharasa kabakateama.
Hey. Yes.
Kumbe ndani yako kuna nguvu inayotenda kazi.
Ipo.
Ndani yangu kuna nguvu inayotenda kazi.
Ndiyo.
Kwa nini uamini maombi yako? Bwana asifiwe.
Amina.
Unapoenda kuvunja madhabahu, lazima uamini ndani yako, maombi yako, kwamba haya mambo yanakwenda kutokea.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia unapoenda kuvunja madhabahu ya kishetani, lazima uachilie roho ya msamaha ndani yako. Haleluya.
Amina.
Asante. Utasoma mwenyewe Marko sura ya 11 mstari wa 25. Kuna mambo yamekushikilia, achilia, samehe, sahau. Haleluya. Lakini pia uwe mpole na mnyenyekevu.
Amina.
Jamani, upole sio kukunja mikono kwenda nyuma.
Ndiyo.
Upole sio sauti ya chini. Upole sio katika kutembea. Mtu anatembea hivi. Jamani, wewe ni mpole hata anavyotembea. Hapana.
Ndio mama.
Upole ni roho
Ndio.
inayokaa ndani ya mtu.
Ndio mama.
Ni tunda la roho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, God.
Useme, mimi Bwana, mimi ndio kiboko ya madhabahu. Naenda kuzibomoa bomoa Bwana. Hicho ni kiburi.
Ndio.
Mtu mnyenyekevu. Asa bila Bwana siwezi. Bila Bwana hapa sipiti.
Ndio mama.
Nahitaji mkono wa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Zaburi sura ya 11 mstari wa 25 Biblia inasema unaiendea madhabahu ya adui kuivunja. Sasa uwe unyenyekevu ndani yako. Zaburi tutasoma mwenyewe sura ya 11 mstari wa 25. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya.
Yes.